Watu 313 kati ya 1136 waliokamatwa katika oparesheni ya usalama inayoendelea wamefikishwa mahakamani. Haya ni kwa mujibu wa maafisa wa usalama wanaoendeleza oparesheni ya Usalama Watch. Huku hayo yakijiri, tume ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na mashirika mengine ya kijamii yameishtumu serikali kwa madai kuwa inakiuka sheria na kuitaka isimamishe oparesheni hiyo, hasa kuchunguzwa kwa washukiwa katika uwanja wa Kasarani. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Oparesheni inayonuia kuimarisha usalama humu nchini imeendelea kuibua hisia mseto kutoka mashirika mbalimbali. Na leo ilikuwa zamu ya mashirika ya kutetea haki za binadamu kuikashifu serikali kwa upande mmoja na kuisifu kwa upande mwingine.
Haya mambo tunajaribu kurekebisha, lakini tunayafanya yanakuwa mabaya zaidi kwa sababu hatutaki kufuata sheria.
Polisi nao wamelaumiwa kwa kutojitambulisha vyema katika oparesheni hiyo.
Haieleweki polisi yupi, adui ni yupi, mwizi ni yupi.
Maafisa wa usalama kwa upande wao wamesema yoyote yule anayehisi kuwa haki zake zimekiukwa anaweza kuripoti.
Sisi kama polisi hatujasikia madai yoyote kwa njia rasmi. Njia rasmi ni mtu kuja kuandikisha statement.
Kufikia sasa polisi wanasema washukiwa 1136 wamekamatwa. Wote hao wameorodheshwa kutoka mataifa 14 tofauti na washukiwa 313 wamefikishwa mahakamani. Wengine 186 wameachiliwa baada ya kupatikana hawana hatia.
The government should take steps to bring a responsible and quick end to the operation going on at Kasarani stadiums and around the city and in other parts of the country.
Security is not about popularity. It can be hard sometimes on people, but at the end of the day, Kenyans will thank the government for this initiative.
Hatimaye maafisa wa polisi wamesisitiza kuwa usalama wakati wa sherehe za Pasaka utaimarishwa. Mashirima Kapombe, KTN Leo, Nairobi.